Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Nina neno ambapo nataka tushiriki pamoja, maana ni vyema kusikia neno hilo la Bwana Yesu ili tuweze kumwabudu na kumuinua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina mambo kadha wa kadha tutazungumza, ila tutakuwa na wakati wa kuabudu. Na pamoja na hayo, nimesikia sijui on juzi na jana moyo wangu ukiwa na machozi. Kuna mtu ambaye aliimba wimbo akasema, ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maumbũrage mwathani, ti kanitha wao, moimbũrage mwathani utikĩrĩkie matarĩ na guoya, mamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Kutafsiri kwake ni mzito, sijui nasema, anajiuliza, je, kutazaliwa watu mashuhuda ama washuhuda waaminifu ambaye watamkiri Kristo bila uoga, wakijua wote ni wasafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakijua hivyo hawatakuwa na msaha, hawatakuwa kifanya vile kanisa fulani inafanya, lakini watakuwa kifanya vile Bwana Yesu anataka. That's why tunaitwa wanafunzi wa Kristo Yesu, Christians, wanafunzi wa Kristo. Tusikae kama tumefika. Bwana asifiwe sana. Tusikae kama tumefika, hatujafika bado. Ni mbinguni tunaenda, na mbinguni ni bali. Na ikiwa bali kumaanisha ni vyema kuvua mavazi yako ya ndani ya kiroho, yani ili iwe safi, mavazi yako ya moyoni, ili akija kuchagua watu uwe wa kwanza, mimi niwe wa kwanza. Lakini tukiangalia vile watu wanafanya, nifanya kama vile watu, ni kweli tuko duniani, lakini vyema kujijua mimi ni nani. Bwana asifiwe sana. Mimi ni nani katika nyumba ya Mungu? Mimi ni nani katika ufalme wa Mungu? Tunaitana aje na Mungu? Tunapelekana aje na Mungu? Ni kweli kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kulimia, kuna wakati wa kufanya kazi, kuna wakati wa kusikiliza, kuna wakati wa kuona, kuna wakati wa kutembea. Lakini pamoja na hayo mambo yote, mimi na Mungu tuna ushirika gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kujijua na kutoa kitambulisho yako, na usiogope kila mahali kusema Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Sababu najua watu wengi sana wanaogopaga. Hata kuna mtu anaweza itwa mahali kuna kama shuleni, wazazi wameitwa. Ni nani hapa ameokoka tuongoze maombi? Uone hakuna mtu anataka kuamka. Nyingire wa aidi. Nyingire wa kidomsika. Matinoiga. That is a spirit of fear. Hiyo ni maroho ya uoga. Unabaki na ushuhuda, lakini ndani hutaki kuonyesha. Hakuna askari anafishaga kirauni yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haimomakire. Hakuna askari anafisha uniform ama kirauni. Iko? Hakuna. Kila askari huwa anasimamaga na kirauni yake. Kienda mahali kuna watu wanakunywa pombe, hata kama ako peke yake hafishagi. Na kama hana uniform ako na kitambulisho. Ako na nini? Ana kitambulisho. Na sisi ni askari wa Kristo. Tutatiwa nguvu wapi kama si katika nyumba ya Mungu?
Ni wapi nitapata nguvu kama si katika nyumba ya Mungu na katika ushirika wa watu wa Mungu? Andũ maregire Ngai Isiraeli makihoithio mĩhianano nĩ Jesi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wanataka kufuata tu vile watu wanataka. Si makosa kufuata kama ni mambo mazuri wanafanya, lakini mimi na Mungu niko waje? Mungu anaweza kunitumia kweli? Lakini wakati imefika saizi na wakati huu ni wa mwisho. Wakristo kila mtu ajue. Nilienda mahali nikakuta watu wakisema ona njohi ya mwana rĩ ĩitagwo. Inakari ũrĩa waigua ũguo nĩ njohi yake mũndũ akundaga ĩ nĩ ũndũ wa kũrathima kĩ? Ũndũ wa kũrathima kĩ? Mwana. Lakini hapa nainua mikono, naongea na lugha. Kwa nini nikitoka hapa niende kwingine ninaanguka? Lakini nikiwa hapa nimeokoka, ninafaa niokoke nikiwa hapa, na nikiwa huko ninafanya nini? Bwana asifiwe. Atherua mwathani, mwathani akumio. Ninafaa nionyeshe who am I. Kila mahali ninaenda ninafaa kuonyesha huyu ni mtu aina gani. Pamoja na kuitanishwa na kanisa, pamoja na kuitanishwa na watu na mchungaji, pamoja na kuitanishwa na kiongozi fulani. Na maana tunaingia kwa campaign, ni kampeni gani tutafanya sisi wa Kristo? Ya kusema Yesu ni Bwana. Na sasa ile tunapewa pesa 50 ready. Twakiheo matano matano. Wakora mundu ukunyithagia kwaya ri, hau abangite raini nengerwo matano. Tuthahaga tutekumenya. Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ tugathaha tukimenya. Tunakuwa na jinsi wakati mwingine hatujui na wakati mwingine tunajua. Si ni vyema Mungu atupee hekima ya kubabanua njia zake. In Jesus. Mimi nimetumwa kukwambia kwamba huyo jirani mumekaa na yeye anaweza enda mbinguni, wewe ubaki. Na muangalie vile amekaa. Muangalie vizuri huyo jirani. Anaweza enda mbinguni ubaki wewe. Ama wewe unaweza enda yeye hapa, wewe ni mmoja wa kubaki. Kristo akirudi. Mwimbaji alisema igwe kirie gukinya ya roho guthaithana nario ihinda rĩa kĩeha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maono imeonekana mara kadha. Hata ingine nimeambiwa pia na hata mke wangu. Msiangalie hii mambo vile tunaendelea end of this year and next year, mfikirie ni kawaida. Pray. Please. Omba tafadhali. Mto mkubwa imepangwa ya mambo mazito. Please pray. Na usione kama naongea kama Ng'ang'a. Leo naongea kama mtumishi wa Mungu. Please pray. Usione kama uko mbali sana. Kuna wakati ilisemekana ya corona. Tulifunga kanisa, hatukufunga? Tulifunga. Na ikiwa wakati ule tunasema tukutane hapa tuombe, kila mtu mwingine shambani, mwingine biasharani, mwingine kuuza nini, mwingine ni kukaa tu nyumbani ati ameboeka kukuja. Na wakati mambo imefanyika unakuta watu wanalia. Please pray. Maana siku ya leo Mungu akaniambia ni wakati wa kuabudu. Tumwabudu na tumuite angalau aitike.
Atufishe kila mtu kivyake. In Jesus, hata mimi mwenyewe nimeona mambo fulani yenye siwezi sema hapa kwa kamera, na nikaona vile inafanyika. So ni vyema tuombe. Na kuomba ni kwa sababu naombea jamii yangu, naombea nchi yangu, naombea viongozi, naombea kanisa. Wewe ukisema ati kanisa, ati kanitha ũrĩa wang'ang'a, ni ti wakwa, ni waku, ni wewe unafaa kuombea kanisa. So ni wakati wa kuabudu, na tutamwabudu Mungu leo mpaka ateremke. Ukikubali, si mimi nakuletea, ni wewe utakubali kuabudu. Biblia inasema katika Yohana 4, Yohana 4, Yohana 4 inasema kwamba akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. 8. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Bwana asifiwe. Turudie kwa wale walikuwa wanafungua. Nasema akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji. Bwana asifiwe sana. Tuko tayari kupata maji ya uzima. Na maana nasema kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawa na Wasamaria. Hiyo inaitwa vikwazo. Yesu anakuambia ninataka hivi, na wewe unamwambia nataka kulima kwanza. Namwambia anakuambia nataka uhubiri Injili, na wewe unamwambia watoto hawajasoma. Tunaendelea namba ngapi? Namba 10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimwambia yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Maji yaliyo ate maji yaliyo hai. Watu wengine hatutakai kujua Mungu akiongea, mahubiri tu. Pastor anaongea, malize saa 8 twende nyumbani. Mungu anataka kupeana maji. Hiyo maji sio wokovu. Uzima ambaye unatoka ndani, pumzi ambaye ni ya uhai. Maana yake katika ndani ya Kristo kuna uzima mwingine, si kukosa kugonjeka. Kuna uzima mwingine, another breath, ambaye ukiwa nayo utapata nguvu zaidi ya kusonga mbele na kusimama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ehe. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi haya maji yaliyo hai? Mtu anakosa kuelewa Mungu akiongea. Kaigua mundu akiuga ati unabii ucio akire nyina wa Teto waruta ni nyina wa Ithira. Unakosa kusikiliza Mungu ameongea kwa sababu ni mama fulani. Eti ni yule mke wa pastor alitoa hiyo unabii. Ni yule Dennis anaibaga hapo mbele. Unakosa kusikiliza Mungu anasema jambo.
Haleluya. Wakati inafika watu wa Mungu wajielewe, wajifahamu, wajue ya kwamba kwina hĩndĩ ya itherũ ingĩrĩkia atĩ kwĩna hĩndĩ ya itherũ, lakini tunazoea sababu ya mambo yetu yenye tuko nayo, tunazoea. Hata sasa tukianza kuabudu, naona mtu akianza kutoka, anatoka anaenda, pia naenda na kaije. Watu wa zamani waliambiwa ya kwamba mvua itanyesha. Sema ai, oh mzee kipara. Kazi yake ni kusema ati mvua ni mvua gani tunaonaga? Mpaka El Nino tunaionaga. Kwani yeye ndiye anajuaje kuna mvua inanyesha? Na hiyo mvua itanyesha milima kama ile, mtu akienda pale juu, mvua itanyesha, tukae hapo, tupikie mikorogoo hapo, tupikie ugali pale, mvua ikiisha tuteremke twende kwetu. Wakakosa kuelewa kuna neno linazungumzwa, kuna neno limetoka mbinguni. Lakini baadaye walilia sana. Walijaribu kuita Nuhu, Nuhu tafadhali tufungulie. Nuhu hakufungua. Katika hii safari ya kwenda mbinguni twahitaji nguvu. Sema nguvu. Twahitaji kupata nguvu, nguvu ya kiroho. Si nguvu ya kujua kuiba, si nguvu ya kujua kuhubiri, si nguvu ya kufanya mambo mengine, nguvu ya rohoni, nguvu ya ndani, ambaye hata ukiwa peke yako unaweza simama na oira, unaweza simama na ushuhuda, unaweza simama na uongee, because watu wote wanaweza kukuacha, lakini ukiwa na ushuhuda, umesimama na Mungu na una nguvu za Mungu. Si ile nguvu iliambiwa tunataka nguvu, si hiyo, hapana. Nguvu ya kiroho ambapo jambo ikikuta wewe ukiwa peke yako unaweza simama imara na useme no, na Mungu atakupigania. Ni lazima tusimame. Bwana asifiwe. Namba 10 inasema kwamba je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake. 13. Yesu akajibu akamwambia tena na ujasiri. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena. We, Bwana asifiwe. 14. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Kama vile ninasema, Bwana asifiwe sana. Yaani mtu akiwa na hiyo maji hautatoa ushuhuda kama unaogopa. Haleluya. Hautasimama kama una maji baridi ndani yako. Kila mahali utakuwa utaonyesha huyu Mungu. Kila mahali utakuwa utadhihirisha Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini si kuitiwa magongona ingine na ujui ni ya nini na kumeshijwa na unaanza kukula kama vile nilisema. Watu wanasemaga ati athuri ni makundaga ai tigakumeria ugatwira matagithuri. Hiyo unaanguka bwana. Acha niulize, sababu watu wanaweza kunikasirikia bure. Acha niulize. Bwana asifiwe sana. Yesu kuna mahali alikunywa kidogo. Kuna mahali alikunywa kidogo? Mteko jokerie. Karinywe ndakinyaga poleni. Kuna mahali Yesu alikunywa kidogo ya mtoto. Na Ibrahimu alikunywa kidogo. Na kuna malaika alikunywa kidogo. Na hiyo kidogo inatoka wapi?
Utakuta hata Mkristo ameingia kwa mambo fulani. Lazima ujulikane. Waswahili wanajulikana kwa vile utajulikanaje umeokoka ama pamoja na kwenda kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Acheni maji ikae ndani yetu ili ikae ikitokea, ili mtu akija karibu na mimi sikia kuna maji, hata sikia kuna jambo ninaweza kumsaidia. Yesterday kuna mtu niliona mahali, ni rafiki yangu, nimekuwa nikimsaidia kwa mawaidha fulani, na nikaambia my son, juu tulikuwa naye na huko barabarani, juu huyo mtu aliniona akiwa na tai, na sijawahi ona akiwa na tai na suit. Akaniambia, "Woi pastor, tukianza kuongea hapa mambo ni mingi, nangojea na wale, wacha niende, nitatafuta siku nikuje tuongee. Wacha watu wajue wewe ni nani Bwana." Haleluya. Wacha watu wakufahamu, pamoja na kuitwa Mama Waithera, Mama Jabi, Mama Keng'ori, Baba nani na nani. Wacha wajue wewe ni mtu wa Mungu. Yaani wewe ni mfuasi wa Kristo. Kama Luka alijaribu kufanya vituko na tena akarudi kwa Yesu. Uniambie tutatokia nani? Sisi tutatokia nani? Tutamuiga nani? Kama Petro, ikiwa safari moja ameenda amemkana Yesu na hapa, akiona vile Yesu anafanywa, akajua ni yeye amebaki. Na akakuja anaambiwa na kasichana kadogo tu kama haka. Si wewe, si wewe, si wewe tulikuwa tunaona mkiwa na Yesu. Ni wewe. Yeye anasema wewe ni mgoroki, wewe ni mwenda wazimu. Mshai kuniona na yeye na anatoroka. Hivyo ndivyo Wakristo siku hizi wanakaa. Anaoja kidogo kanisani, kesho hayuko kanisani. Anaoja kidogo wokovu, kesho hana hiyo ushuhuda. Anaotoa ushuhuda leo, mahali pengine hawezi toa. Kwa sababu gani? Ni maruru tukunywa ki. Bwana asifiwe sana. Maji yenye tuko nayo mingi yake ni chungu. Tunafaa kumtafuta Mungu aingie ndani yetu ili atusafishe, aingie ndani yetu na aanze kufanya kazi na sisi, maana kazi ya Mungu ni mingi. Watenda kazi? Watenda kazi wachache. 15 yasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka tena. Unaona mtu anatamani? Guza jirani yako, huyu anatamani. Mguze tu mwambie huyu anatamani. Mwambie na wewe tamani. Maana ukitamani, tu mwambie maana ukitamani hautakuwa the same again. Hallelujah. Number 16 nasema kwamba Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo uje naye hapa. Jina wake jina maundu mangi. 17 inasema yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume. Ehe, mundurume nake ri. 18. Kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo amesema kweli. Sema amesema. Kana mutumia ucio amakite. Umeona yule mama vile amestuka. 19 inasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Wewe ni nabii. 20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Kumbe 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. 22. Ninyi Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tujuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Ehe, 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Turudi hapa tena. Lakini saa inakuja, anayo saa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba. Atawamwabuduo hali? Hebu niangalie sasa, usisome tena. Wamwabudu huyu wao halisi. Where are they? Wewe ni mmoja. Haleluya. Wa kumwabudu huyu Baba halisi. Wewe ni halisi. Katika watu wale wamechaguliwa, wewe ni mmoja. Uliza jirani yako, wewe ni mmoja. Haleluya. Ikiwa wewe ni mmoja, ni wewe Baba anasema hapo tukiteremka, anatafuta watu kama hao ambao watamwabudu Baba katika kweli. Amen. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ aretha andũ. Atumia a mahinga, atumia a kĩremba, atumia na kũ kũngĩ, a maombi, atumia a kĩhoto. Haleluya. Athuri arĩa mahana Petero na Johana. Mungu anatafuta watu kama hao. Haleluya. Wasichana wanakuwa kama Debora. Vijana ambao watasimama kama Samsoni na kutetea Wakristo. Baba anatafuta watu kama hao. Ndio niliimba hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro ya maũndũ ma mũndũ. Ehe. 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 Mwathani arogocwo. Wale hawajui hiyo tumeiba. Bwana Yesu asifiwe. Wale hawajui hiyo tunamaanisha aje? Wakati itafika, kuna siku itafika watu wazaliwe wengine, maana wale wako hawaonekani dalili ya kumwabudu Mungu bila uoga. Dalili zao zimeshotwa na maisha yao imeshotwa na mambo mengine. Wamekosa kuelewa tumeitwa mbinguni, tarubeta itapigwa, Kristo akija kuchukua kanisa lake, wewe ni mmoja wa kanisa lake. Nikimalizia, wewe ni mmoja wa wale Kristo akikuja kesho utakuwa mmoja wa kulakiwa na yeye, ama utakuwa wa kuachwa. Mwimbaji mwingine wa kwetu alisema, ugatigwo nao, ugatigwo nao, tigwo na rĩrĩa kanitha ũkainũka. Pamoja na kutoa ushuhuda, pamoja na kuokoka, it's okay, pamoja na kutoa fungu la kumi, pamoja na kutoa matoleo ya hiari na department na mambo mengine. Are you the one? Wewe ni mmoja wa kumlaki Kristo mawinguni akirudi. Ndatũire ndĩmwĩraga. Goya. Bwana Yesu asifiwe. Te milango ya igũrũ. Ĩni.
Ni vyema kuelewa. Ni vyema kuelewa Wakristo wakati ni huu. Ni kweli tumejaribu mambo mengi na mambo kadha wa kadha, lakini tunakosa kuelewa Kristo, maana atarudi na ujira. Mimi ni mmoja ama sijafika. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nikimalizia nataka kusema hapa ya kwamba nikisoma Ufunuo 22. Ufunuo 22 kuanzia verse 10 nasema kwamba akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. 11 inasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye ushafu na azidi kuwa mshafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati za mwisho watu wengi watachoka hata kumtafuta Mungu, na ni hizi sasa. Saa hizi nikitoka pale nitoe nguo zote, chana Biblia niangalie tu ili uelewe vile tunasema. Saa hizi nikitoa nguo zote na nikae pale kwa stage, si watu wote watajaa hapo waone nini mfanyika? Ni kweli si kweli? Si watu wote watakuja hapo, watajaa hapa, na watu wa kupiga picha wapige. Bwana asifiwe sana. Na nikitoka pale niseme Yesu anakuita, watakuja. Wanakaa kando kando, si wa kanisa yetu. Ule ni nani naye? Bwana asifiwe sana. Mwenye anaendelea kutenda dhambi ameruhusiwa aendelee kutenda, sababu jehanamu inamngoje. Mwenye kiburi aendelee kuwa na mwenye amani aendelee kutafuta hiyo amani. Bwana asifiwe sana. Na mwenye kuwa mwaminifu aendelee kuwa mwaminifu, maana Kristo anarudi na ujira mkononi mwake ili alipe. Tuseme ili alipe. Usidanganywe na kanisa fulani. Kuna kanisa fulani ati inaenda mbinguni kwa sababu ako na uniform. Ati kwa sababu anaibaga mzuri, kwa sababu anahubiri vizuri. Mtu anaitwa Musa hakujua kuongea, alikuwa kigugumizi. Alipewa ndugu yake anaitwa nani? Anaitwa nani? Aroni. Tunaweza kosa kueleza vyema, but that is my message. Wacheni tuanze leo kumwabudu Mungu. Tukianza kumwabudu Mungu, sikiaga unamwabudu. Hapana boeka. Wacha kuona masaa inaenda. Wacha kuangalia nilikuwa nataka kwenda mahali. Wacha kuletewa mambo mengine, shughuli zingine kwa kichwa. Sababu tumesikia wakati inafika na saa inafika. Wale watamwabudu Mungu wamwabudu katika kweli na roho. Watu hao ni wagani? Wamezaliwa ama bado? Na kama wamezaliwa, hebu nione mikono yao. Kama kumbe muko hapa. Pigieni Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Wacheni tukae tukimtafuta huyu Mungu. Machozi ya moyo wangu ni kutaka kuona tukiingia ndani ya kanisa, watu wanakubali kuomba, watu wanakubali kumwabudu bila kukosana, bila kutafutiana makosa, bila kufungana. Maana siku hizi watu walishindwa kufungaga shetani, wanafungaga watu. Wanakutana na watu tukurupu na hapa, anaomba, anaombea. Naona kama wakikosana kidogo na mtu wanaomba, wanamuombea maombi mabaya. Naona mtu alikuwa mzuri hapatikani kanisani, Naona mtu alikuwa mzuri, hahubiri sasa. Ni wahubiri wangapi tunaona siku hizi hawahubiri, na walikuwa wahubiri wakubwa. Wengine wanakunywa pombe, wengine wameingia katika anasa na ya usherati na mambo mengine, wengine wanaombewa huko na Wakristo. Watu walikosa kufukuza shetani, wakaanza kufukuza Wakristo wenzao. Praise the Lord. Walisahau ya kwamba huyu mtu aliumbwa na Mungu, wachana naye, Mungu atakuta yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wamekosa kuelewa mbinguni ya Wakristo, wakafikiria au sababu umeitwa Mkristo you can do anything. No, you cannot do anything. Kuna mambo mengine, kuna katiba kwa Kristo, kuna limitations za mambo. Washeni tujue ya kwamba kama vile huyu mama vile alisema, kama vile nimewaambia, alisema aje? He, akatoka hapo akaenda. Tukiteremka ungeona vile inasema, njooni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu yo, yeye ni Kristo. Sisi hatukuagi na hiyo siku hizi. Mundu auma haguthagwo ni bure muciĩ kuhiũhia tũirio twa hwaĩ. Nachekelewa na baba sister. Haraka haraka. Mwingine anaenda pale mũng'etho. Kuna andũ arĩa maratuĩkania gũkũ, ũcio nĩagũra nyanya. Lakini Biblia inasema huyu mama aliambiwa aje, nitakupea maji ya uzima ukijua ni nani yuko naye. Yeye alitoka pale bio, sema bio. Alitoka bio, si kutoroka, ni kwenda kusema na kuhubiri. Yesu ameniambia mambo yote, njooni mumuone. Sisi ni watu ngapi tumehubiria? Sisi ni watu ngapi tumerudisha katika nyumba ya Mungu na katika ufalme wa Mungu? Siku hizi imekuwa vice versa. Unaweza hesabu watu ngapi umekwasa na wametoka katika ufalme wa Mungu. Na unajua hayo, Biblia ilisema vizuri ya kwamba yeyote atakosesha moja wa hapa, moja wa hawa wadogo, atawekwa kitu gani? Si mimi nimesema, ni wewe. Si mimi nimesema, ni wewe. Na si wewe umesema, ni Biblia. Bwana asifiwe sana. Ati atawekwa kitu gani? Wali waki wanaguya ndugatuike ni we. Ati atawekwa kitu gani? Kisiagia. Awekwe wapi? Si kwa Mungu. Jaribu kukosesha moja, uone umuone katika uzima wa milele. Ole agathi kwa ngoma. Utaulizwa, where is your brother? Where is your sister? Alienda wapi? Na mlikuwa mnatembea na yeye, na mlikuwa na yeye, ulimpea maneno gani akatoka katika uzima wa Mungu? Kweli wewe unafumua, umepewa nafasi, umepewa nafasi. Jaribu kama itawezekana kumrudisha. Na ili upake Mungu mafuta, jaribu sana kuongeza kuhubiria mwingine. Akiona umelete hata mwingine, sema it's okay, it's okay, it's okay. Tumeelewana, tuko pamoja sasa. Lakini tusiwe wa kutoelewa nyakati, maana nyakati hizi ni za mwisho. Bwana asifiwe sana.